Sasa tumeanza kutoa takwimu na tunazi update takwimu kila wiki, lakini tulikuwa tuna miezi mingi sana hatutoi takwimu. Zile takwimu kama zilikuwa zinakusanywa zimejumuishwa katika takwimu mpya, kwa sababu bila kufanya hivyo hutaweza kuona ni kwa kiwango gani hili tatizo lilikuwa kubwa hapa nchini. Na pia hatuwezi kujificha kwa sababu tulikuwa hatutoi takwimu tukaashumu kwamba hapakuwa na tatizo. Na swali la pili katika hilo sasa, kama hapakuwepo na hizo takwimu, kuna mpango wowote wa kufanya modeling ya kuweza kujua kipindi ambacho hatukuwa tunatoa takwimu, estimation ya maambukizo yalikuwa kiasi gani, estimation ya vifo ilikuwa kiasi gani, ili at least tuwe na taarifa. Mimi ni hilo.
Asante.
Wanawake wanawahi kwenye huduma kuliko wanaume. Hili sasa la kuchanganua walemavu ndani ya nini, hilo tunalichukua. Kama wenzangu wataweza kulitolea ufafanuzi, wanaweza wakachangia. Karibu.
Sawa sawa, asante Dokta. Kama kuna yeyote mwingine wa kuchangia wa mwisho, alafu tutabadilisha dakika zimeisha.
Yes. Jambo la kwanza ni wahudumu ngazi ya jamii ambao ndio wanaounganisha wanajamii na vituo na huduma. Lakini ya pili ni kupitia serikali za vijiji, na hii nitajibu na swali lake la mwisho tu.
Sawa.
Serikali za vijiji kupitia kamati za maendeleo za kata, yani WDC. Kwa hiyo tumeona kwenye tathmini kama tulivyoimarisha kamati za afya za mikoa, kamati za afya za halmashauri, hatukuwa tumepanga kuimarisha kamati za vijiji.
Sawa.
Kwa hiyo kwenye awamu hii tutajikita kwenye hiyo.
Na upatikanaji wa vyeti mfumo vipi? Alikuwa ilikuwa tatizo mwanzoni hapo.
Yes. Upatikanaji wa vyeti mwanzoni ilikuwa ni tatizo, ni kweli, kwa sababu mfumo ulikuwa ni mpya na watu wengi walichanja kabla mfumo haujatengenezwa. Tulivyoanza tulianza kutoa vyeti vya makaratasi, lakini baadaye tukatengeneza mfumo. Kwa hiyo baada ya kuwa tumeurekebisha backlog data tunaita, tuliwaingiza wale watu wote. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hatuna changamoto ya upatikanaji wa vyeti. Kama ipo inakuwa ni changamoto moja mahususi ambayo tunaitatua kimahususi hivyo
Kwa hiyo mkachanje, vyeti vinatoka haraka iwezekanavyo.
kabisa.
Asante. Dr. Alex, UNICEF.
Kuhusiana na swala zima la utoaji wa elimu, lakini mimi naishi kijijini. Umesema kwamba kuna watu ambaye uliweza kuwaweka kwenye vikao kwa ajili ya kuja kuwaeleza wananchi namna gani waweze kupata chanjo, lakini mimi katika kijiji cha Oldonyo, nazungumzia kata ya Lemoti ambapo ndo napoishi, sijawahi kuona mkutano wowote ambao umeitishwa kwa ajili ya watu kuweza kupewa elimu kwa ajili ya chanjo.
Kwa hiyo swali ni nini?
Swali ni kwamba naweza nikasema ni viongozi tu, kwa sababu viongozi tu ndio wameweza kuchanja yani serikali ya kijiji, lakini wananchi bado wako kwenye mwanga mzito ambaye hawana uelewa wowote kuhusiana na chanjo ya corona. Na unakuta ya kwamba watu wale ambao hawana elimu wanawaeleza wengine ya kwamba msiende kuchanjwa kwa sababu inaweza ikawa mnachanjiwa ugonjwa mwingine ambaye hamfanyaje, hamwezi kujua. Kwa hiyo unakuta ya kwamba jamii bado iko nyuma sana kwa ajili ya kuweza kupata elimu ili waweze kuchanja.
Point imeeleweka. Asante sana, nashukuru sana.
Kwa hiyo
Swali ni kwamba mmefuatilia, kwa sababu bado watu wengi mmefuatilia kwamba elimu imewafikia wahusika?
sawa.
Kiukweli bado hajaeleza kiundani hao vijana. Je, wanawake ni asilimia ngapi? Wanaume asilimia ngapi? Watu wenye ulemavu asilimia ngapi? Kwa sababu umezungumza jambo kama ambalo umegusa upande mmoja tu, lakini hujaeleza kwamba walemavu wako vipi. Kwa sababu hata sisi vyama vya watu wenye ulemavu hatuna takwimu zilizo rasmi. Kwa hiyo tunajaribu kufuatilia kwa wataalamu ili tuweze kujua takwimu yetu sisi kama watu wenye ulemavu wapo wangapi ambao wameguswa kwa upande wenu. Kwa hiyo sijaona hapa. Sasa inaonekana labda pengine hamjali watu wenye ulemavu. Labda jambo jingine niseme, na inaonekana kwamba kuna picha ya wazi kwamba jopo lililopo hapo mbele hakuna mwakilishi wa watu wenye ulemavu na hakuna ambaye anaweza kuwazungumzia watu wenye ulemavu. Sasa hii inaonekana watu wenye ulemavu hawapewi kipaumbele cha kuweza kujikinga na mambo haya, maambukizi ya corona.
Kwa hiyo na sisi tunaambukizwa pia, na watu wenye ulemavu wanaambukizwa kwa sehemu. Kwa hiyo ni lazima pia tunapoona hivi tuguswe, ama watu wenye ulemavu na wao waguswe, hata kama kwenye nyanja za vijana, basi vijana wajulikane wenye ulemavu ni wangapi kitakwimu na asilimia zao, ionekane kwamba imeguswa kwa sehemu, wametajwa na wameelezwa. Kwa hiyo tunapenda iwe hivyo kwa makundi ya vijana na walemavu pia waonekane.
Naomba niungane na ndugu yangu hapa kwa upande wa watu wenye ulemavu.
Sawa.
Ningeomba kufahamu wizara imejipanga vipi namna kuwafikia watu wenye ulemavu, kuwafikia kwa maana sio kwamba pale walipokaa walipoishi, kwa maana kuhakikisha ujumbe wa kampeni wanauelewa kikamilifu. Kwa mfano kundi la viziwi, mawasiliano tunahitaji wakalimani. Natoa mfano mkoa wa Mtwara, takwimu za viziwi zinaonyesha viziwi wako zaidi ya 17,000 kutokana na takwimu za sensa ya watu na makazi mwaka 2012. Sasa viziwi 17,000, serikali imejipanga vipi kuhakikisha watu wote hao, viziwi wote hawa wanapata ujumbe kamilifu kupitia wakalimani?
Asante. Naomba nikukatishie hapo.
Asante sana.
Tumepata hilo swali. Hilo nadhani tuachie wewe, alafu wengine modeling ya Mheshimiwa Zitto hapo. Tunayo hiyo modeling ya takwimu kuziba hili pengo hili la takwimu. Tuanze na wewe Dr. Florence.
Asante sana. Kwanza nianze na la pengo. Takwimu tulikuwa nazo na ndio maana tuliweza kufanya
Kwa hiyo bado zipo.
na bado zipo, na tulipoanza kuzitoa zilijumuishwa. Kwa hiyo ziko katika mfumo huo kupitia SWEDFUND, sio? Sasa kwenye swala la mchanganuo wa takwimu hivyo, kwa takwimu nilizozisema.
Imekuja chanjo ya Sinopharm. Sasa kwa nini tunabadilisha? Swala lililokuwepo hapa, uhitaji wa chanjo ni mkubwa ulimwenguni mzima ukilinganisha na utengenezaji wake. Kwa hiyo supply ya chanjo ni changamoto, bado iko ndogo. Kwa serikali inakuwa inachukua kutokana na availability ipi ambayo ipo katika kipindi hicho. Lakini sio ipo tu. Je, imejiridhisha nchini? Inafaa, ni bora na salama? Kwa hizi zingine, hizi zote ambazo zinaingia ni bora na salama. Kwa hiyo sio kama kuna changamoto kwamba tumebadilisha mapema na hii imebadilisha mapema, hapana. Kwamba hizi zote zimethibitika kwamba ni bora na salama, na serikali na nchi yetu imejiridhisha kwamba inahitaji kuzitoa hizi chanjo zote. Kwa baadaye ikija ikipatikana tena ya Janssen, kutokana na jinsi inavyoendelea kutengenezwa kutoka viwandani, ikipatikana ile ya Janssen mwanzoni, tunaweza tukaipata tena ya Janssen kwa sababu zote zina ubora ambao unafanana. Kwa kifupi ningependa kujibu hivyo. Asante.
Asante sana.